Rais William Ruto amesema ataendelea na mpango wake wa kuunganisha Wakenya wote katika serikali jumuishi kwa kushirikisha wadau wote wa kisiasa nchini wakati wa sherehe za Jamhuri za 61 zilizofanyika katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Mwandishi wetu Felix Shako aliweza kuhudhuria pengine tu sherehe hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wakati maadhimisho ya siku ya Jamhuri ya 61, Rais William Ruto amesisitiza kwamba ajenda ya serikali yake ya bottom up inaleta matokeo halisi. Ameyakanusha madai ya wakosoaji wa serikali kwamba ni potofu, akisema kuwa yanachochea mgawanyiko wa kitaifa.
I have no problem with discourse, criticism and alternative proposals. In fact, I welcome them and listen to feedback in order to learn, improve and become better. At the same time, I see clearly that a lot of what passes for fact are actually falsehood, and that most opposition is based on inaccurate representations and sometimes outright disinformation.
Rais alithibitisha tena dhamira yake kuunganisha nchi na akatangaza mipango ya kushirikiana na viongozi wa kisiasa kutoka kila eneo ili kushirikiana na serikali kwa ajili ya amani na maendeleo.
Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Naibu Rais Kithure Kindiki pia alizungumza wakati wa hafla hiyo, akipongeza juhudi za rais za kushirikiana na rais wa zamani Uhuru Kenyatta na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Alimhimiza rais kuendeleza juhudi hizo kwa kushirikiana na viongozi wengine, akibainisha kuwa umoja wa pamoja utachangia sana maendeleo ya taifa.
We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country and as we lift the weight that we must lift.
Maadhimisho ya miaka 61 tangu Kenya ipate uhuru imekamilika, na wito wa rais ni anawarai Wakenya waweze kuungana ili kuweza kuijenga nchi ya Kenya. Nikiripotia Dira ya Tandao katika ukumbi wa Uhuru jijini Nairobi, jina langu ni Felix Shako.